Nini kitawafelisha
Wana nafasi kubwa kuliko wapinzani wao.
kuliko wapinzani wao?
Yes, wana nafasi kubwa.
Sawa.
Maana aliyetangulia ametangulia awali kuu bwana.
Ametanguliwa, ametangulia. Sawa, mimi nitarejea hapo kwenye stori ya Simba, lakini kwa sasa tuanzie katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imepigwa siku ya jana katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa mapema uliowakutanisha Young Africa dhidi ya Fountain Gate FC katika dimba la Tanzanite Kwaraa, katika uwanja ambao kikosi cha Young Africa kiliibuka na ushindi mkubwa wa bao 4-0 dhidi ya kikosi cha Fountain Gate FC. Na dakika zote 90 zimemalizika kwa Young Africa kuibuka na ushindi na kufikisha alama 70 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wanawaacha wapinzani wao ambao ni Simba Sports kwa pointi 57. 57 ni pointi nyingi ikiwa Simba ana michezo mingi. Lakini katika mchezo ule ulimalizika
Pointi 57.
Simba na
Anamwacha Simba pointi 57.
pointi 10.
Eh?
Pointi ngapi Ramsey?
13 wamefikisha point 13.
13.
Ulitaka kunitisha bwana.
Wamefikisha alama 70 baada ya kushinda mchezo wa jana dhidi ya Fountain Gate ambapo umewafanya wafikishe alama 70. Alama 70 huku Simba wakisalia na alama zao 57.
Simba wamebaki na pamoja na viporo vyetu.
Maana yake mpaka sasa hivi michezo 22 Simba imecheza.
Simba amecheza michezo 22 pekee. Michezo 27, 26.
Na sita.
Simba na viporo vitatu.
26.
Vitatu ya.
Yanga michezo 26. Mchezo wa jana ulikuwa ndo wa 26.
Kwa hiyo viporo vinne.
Kwenye ile extended, tunasema ile extended table, yani msimamo ambao tunasema ambao umetanuliwa, sio umepanuliwa, uliotanuliwa ule msimamo.
Hapa.
Mechi ya Simba ile mechi ya Yanga na Simba haipo kwenye msimamo, inaonekana ilishachezwa.
Kuna utofauti ya kutanua na kupanua.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia Simba anaonekana ana viporo vitatu, kwa sababu kile kiporo cha ule mchezo ulioahirishwa wa tarehe 8 haupo kwenye ratiba mpaka sasa hivi.
Bado sintofahamu yake haijapatiwa ufumbuzi.
Bado haujatengenezewa ratiba.
Haijapatikana. Ndio maana katika ile extended table ule mchezo haupo. Na Yanga hapo ukiangalia kwenye ratiba yao kwenye ule msimamo wa extended inaonekana Yanga wamesalia na michezo, so wamecheza 27.
Michezo mitatu, si ndio?
Huko inaonekana michezo mitatu, lakini kwenye extended inaonekana Yanga wamesalia na michezo miwili. Sasa ule mchezo mwingine utakuwaje haujajulikana.
Michezo miwili. Kwani ligi inatakiwa ina michezo mingapi?
Ligi inatakiwa
30.
Si 30?
ichezeke michezo 30.
Maanake hapa Yanga amebakiza michezo mitatu ikiwa mchezo wa dabi hautakuwepo. Si ndio?
Ndio.
Na mchezo wa dabi ukiwepo maanake ni michezo 4.
Minne kwa upande wa Yanga.
Lakini mchezo wa dabi kuna mambo mawili hapa tunayaangalia.
Kaa kwenye mic Kaduguda.
Unaweza ukawepo kwa maana ya uhalisia na ni lazima uwepo kwa sababu unakwenda wapi?
Lazima uwepo. Kwa sababu si tunakaa na bodi ya ligi, kwa sababu sisi hatuhusiki kwenye mambo yote, tunakaa na bodi ya ligi.
Ni lazima kuwepo. Yes. Yes. Yaani kuna kuwepo uhalisia, timu hizi mbili zikacheza, lakini huwezi kuufuta.
Walisema kwamba watakupangia mchezo.
Ni lazima mmoja apewe point. Otherwise hauwezi ukafutika. Unaufuta vipi?
Hauwezi kufutika.
Hauwezi.
Kwa hiyo tunakaa kwamba mchezo wa dabi utakuwepo na utapigwa.
Utakuwepo. Sasa hao Yanga wanaosema hawachezi, sasa ndio watatuambia wakati huo huo kwamba sasa tarehe ni fulani imeshapangwa, alafu hatuji.
Na hatuji. Okay.
Wanaogopa kitoweo.
Okay.
Maana sema Simba walikuja na mbuzi.
Kitoeni nini?
Sasa we mtu mzima unaogopa mbuzi, mbuzi si kitoweo tu.
Unamla.
Unamla tu.
Ingekuwa nini labda wapasa kuogopa?
Simba amekuja Simba mwenyewe kutoka Serengeti. Wangeogopa, ningewaona Yanga wana akili.
Lakini wanaogopa mbuzi.
Wanaogopa kitoweo?
Lakini tukianzia hapa, huu mwenendo wa Yanga kwenye hii michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kama wataki kufanya makosa yoyote.
Ndio. Ndio.
Wanajua kabisa kwamba Simba akishinda mechi zake zote alama ni moja tu tofauti wao, ndio watakuwa wanazidiwa.
Ndio. Yeah.
Ukiona huu moto wa Yanga, unaona kuna dalili zozote za Yanga kudondosha alama?
Kwa mwenendo unavyotuonyesha, yani Waingereza wanaita implication. Inaonekana wanataka kumaliza ligi wakiwa wameshinda michezo yao.
Na ni kitu ambacho kinawezekana.
Of course imeshatokea, sio mara ya kwanza. Na vile vile ningewaasa Simba watakavyorudi kucheza viporo vyao wahakikishe kwa namna yoyote viporo havichachi.
Viporo?
Yale mafriza yasiwe ya umeme. Umeme unaweza kukatika,
Yasiwe yanachachisha.
yawe ya gesi. Gesi haiishi. Siko Minjingu.
Sawa.
Fresh Spring Fellowship. Jumanne hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Jumanne wale watu ambao wana nguo za watu waliokufa katika familia ama picha za watu waliokufa, sema amina na ubarikiwe sana.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ama uliwahi kunyolewa nywele kwenye msiba, sema amina na ubarikiwe sana.
Amen. Amina.
Au uliwahi kugawiwa nguo za marehemu, hakikisha siku hiyo unafika, ni siku ya kuvunja nguvu, agano la nguvu za makaburini, ambayo ni siku ya Jumanne.
Ndiyo. Jumanne. Amen.
Yale matatizo yaliyotengenezewa makaburini na shida zilizotengenezewa makaburini na yale makaburi yanayowasumbua ya kifamilia yanayotumika na wachawi, sasa tunaenda kumalizana nayo siku ya Jumanne.
Yote zote, ndiyo. Amina.
Ongeza amina nyingine.
Amen.
Na Jumanne itakuwa ni siku ya mafuta hayo maalum ya kushughulikia hayo matatizo sugu yanayotokana na makaburi, na kila mmoja ataguswa uso kwa uso, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa.
Amina. Amen. Uso, mkono, mguu, kichwa.
Tuendelee ama tuache?
Tuendelee
Sasa kwa nini makofi yako yanakuwa madogo? Shetani ameshindwa.
kwa jina la Yesu.
Mtazamaji, usikose kuhudhuria ibada hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, kwa mpako wa mafuta, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana.